Kwa kweli mimi mwenyewe ninafurahi kwamba sio tu kwamba nimeitwa kama nabii kukutabiria watu, lakini Mungu amenipa neema ya kuweza kuwafundisha watu wake njia ya kwake.
Oh yes, amen.
Na sio tu kufundisha, unajua kuna kufundisha na kuna kufundisha katika ufunuo. Kwa kweli namshukuru Mungu amenipa neema katika kufundisha katika ufunuo, sio kwa kawaida.
Amen.
Kuna namna ambavyo mimi hata ambaye ni mjinga kabisa, hata kama ambaye elewi chochote, akifika hapa atanielewa.
Yes.
Oh yes, amen.
Eh?
Ni kweli.
Amen.
Sidhani au najisifia.
Hakika.
Ni kweli kabisa.
Eh?
Ni hakika.
Hata yule ambaye kichwa chake hakiwezi kuelewaga chochote, naamini tu kuna kitu atakielewa.
Kabisa.
Oh yes.
Nimewafundisha mengi kuanzia Januari mpaka kufika leo mwezi wa 12. Na leo natamani nirejee kwenu ninyi wanafunzi wangu ambao nilikuwa na nyinyi kwenye darasa kuanzia Januari mpaka leo mwezi wa 12.
Amen. Yes.
Kuna wengine hawakuwa Januari lakini mwezi wa 3 walikuwepo, kuna wengine hawakuwa mwezi wa 3, wengine mwezi wa 5 walikuwepo, mwingine mwezi wa 7, mwingine mwezi wa 8. Ninatamani sasa kuja kwenu.
Amen.
Uniambie kwamba ulijifunza nini. Natamani uniambie ulijifunza nini? Somo gani lilikubariki 2023? Ni somo gani lilikubariki? Na ulijifunza nini? Ulielewa nini? Najua yako masomo mengi yamekubariki. Na yamegusaje maisha yako?
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom mama. Mimi somo ambalo limefanya kazi kwenye maisha yangu ni lile somo la ndoto. Tena limefanya kazi kwa kiwango kikubwa sana. Nilipokuja hapa likaja lile somo la ndoto. Mtumishi akafundisha akasema ndoto ni kitu cha kiroho, na anayeweza kuifaidi ndoto ni yule mtu ambaye yupo rohoni. Lakini pia akasema kwenye ndoto kuna sauti tatu, kuna ya Mungu, kuna ya shetani, na vile vile naweza nikaota ndoto lakini kumbe ni yale mambo niliyofanya siku nzima, mawazo siku nzima. Sasa mimi kabla ya hapo nilikuwa ninaota ndoto mbalimbali ambazo zilikuwa ni mbaya, lakini mi kwa sababu kiroho nilikuwa sina somo lolote la kunionyesha kwamba zile ndoto ni mbaya, ubaya wake kwamba ni kwenye maisha. Nilikuwa naona ubaya wa zile ndoto ni kwenye kunitishia tu mimi kwenye usiku wa giza. Nilikuwa sijui kwamba kumbe zinaharibu maisha. Nilikuwa naona ni kwenye kunitishia tu mimi usiku wa giza.
Kuna pointi umeongea kabla hujaendelea kwamba kwa sababu sikuwa na somo. Umeona umuhimu wa mafundisho? Sikuwa na mafundisho. Sikuwa naelewa. Kumbe alipoanza kufundishwa akaanza kuelewa. Hapo ndipo unapokuja. Sio kila kitu cha kuambia toka pepo. Sio kila kitu cha kuweka mkono itoke. Kuna vitu vingine vinahitaji kufundishwa. Na usipofundishwa haviwezi kuondoka. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunapofika katika habari ya kujifunza neno la Mungu, tuwe makini sana kusikiliza. Yamkini ile neno lililotumwa kwa ajili yako siku hiyo. Karibu. Endelea.
Baada ya hapo nilikuwa ninadhani zile ndoto kwamba ni za kunitishia tu ule usiku wa giza, kwamba niote manyoka nyoka au niote nini. Maana nilikuwa mwanzo naota nyoka wananipandia kila mahali na kabwa na majinamizi. Yaani nilikuwa naota ndoto mbaya mbaya kama hizo. Lakini baada ya kuja hapa nikaelewa. Nikaa naota ndoto kwamba nakula vyakula, naota nipo kwenye sherehe kubwa, alafu sasa mimi ndo nimeambiwa nisimamie lile sufuria la nyama, kwa hiyo nakula haswa mpaka kuna wakati
Ngoja. Kwenye ndoto unakula haswa.
nakula haswa. Maana sasa unakuta kwenye hiyo sherehe nimeambiwa nisimamie hizo sufuria pilau ya nyama au ya ndizi za nyama, yaani nakula sana. Yaani mama yangu ni shahidi, mpaka kuna wakati nikaa namwambiaga mama hivi, yaani maana sasa nilikuwa sina somo lolote, nilikuwa sioni kama lile somo lina effect, zile ndoto zina effect kwangu. Nikaa namwambia mama, yaani nyie hata mfululize kula ugali wiki mbili nzima, mimi ikifika usiku nitakula nyama, nitakula ndizi za nyama, nitakula pilau, lazima nile. Yaani nikaa namwambiaga hivyo, akaaga tu anacheka, maana hata na yeye vile vile alikuwa kipindi kile alikuwa na yeye haelewi.
Haelewi.
Nikaaga naota hizo ndoto, lakini baada ya kuja hapa nikaambiwa kwamba ndoto ni kitu cha kiroho na anaweza kuifaidi ndoto ni mpaka uwe rohoni. Basi nikaa najifunza sasa namna ya kuenenda na zile ndoto ninazoota.
Kitu cha kwanza nilikuwa nasumbuliwa na majinamizi. Nikishalala tu hivi nasumbuliwa na majinamizi, haijalishi ni mchana au ni usiku. Mpaka kuna wakati ikifika mchana nahitaji kupumzika, nasema nikilala hapa ndani majinamizi atanifuata. Acha nikalale barazani nje sehemu watu wanapita. Lakini pamoja na kulala barazani bado majinamizi alikuwa ananifuata huko huko barazani na nyongwa. Vitoto vidogo vya ajabu ajabu wana nguvu na waona tu anazunguka wananisumbua sumbua na niziaki. Lakini baadaye baada ya kuja hapa kwenye maombi na nilikuwa nakemea lakini hayatoki. Nikaja CCM, somo la kwanza nilikuwaga pale CCM, somo nilikuwa la imani lilifundishwa muda mrefu. Kwa somo la imani lilifundishwaga muda mrefu sana kwamba kumbe unaweza ukakemea kitu kisiondoke kwa sababu ya imani yako hujaipandisha.
Somo la imani.
Nikaa napandisha imani yangu, baadaye nikaa na mamlaka ya kufukuza majinamizi, na kweli majinamizi kupitia somo la imani nikaa nikikemea majinamizi hayanifuati mimi mpaka na leo sijui tena majinamizi waga yananyongaje yanakabaje, nimeshasahau.
Ushasahau. Umewaachia wale wengine wasiotaka kujifunza neno.
Nimeshasahau. Nimewaachia wengine. Yaani mimi swala la majinamizi kwangu likaa limeisha. Baadaye ndo likaja sasa baba somo la ila ndoto bado zikawa zinaendelea. Likaja sasa
Angalia pointi. Bado ndoto zikafanyaje?
ndoto bado zikawa zinaendelea.
Zikaendelea. Kwa nini ndoto zimeendelea? Kwa sababu hakuwa hajapata bado nini? Somo. Kwa lugha nyingine, neno somo tunalolifundisha, masomo tunayofundisha ni sindano. Ikipigwa ikaipokea, kila kitu kimekaushwa.
Baadaye lilivyokuja lile somo la ndoto, tukafundishwa kuhusu ndoto kwamba ukiota ndoto nzuri haiwezi kutokea hivi hivi mpaka uombe alafu ndo itokee. Ukiota nayo ndoto mbaya inatakiwa uikemee ile isije ikafanyaje, isije ikatokea. Nilikuwa ninaota mara nyingi naokota 10,000 10,000, mara naota naokota shilingi 100 100, lakini nilikuwa sielewi maana zile ndoto ni kitu gani. Ila baada ya kuelewa ndoto fulani fulani ambayo ni common naotaga kila siku, nikaelewa ukiota 10,000 ina maana gani, ukiota shilingi 100 ina maana gani, nikawa naelewa maana. Siku hiyo moja baba nikaota kwamba nimefanya kazi ndogo alafu nikalipwa shilingi 50,000. Akati hiyo kazi ilikuwa hata nikipewa 2,000 tu ilikuwa inatosha au 5,000. Sasa hiyo nimeshafundishwa nanili swala la ndoto. Nilivyoshtuka kwenye ile ndoto nikamwomba Mungu hiyo kazi ndogo ya kulipwa 50,000 ije. Kweli ni kupitia zile ndoto nikaomba sana kwamba kile kitu nilichoota kitokee. Na kweli ikatokea, nikapewa tu kazi ndogo ndogo, nikalipwa shilingi 50,000 ile ile kama nilivyoota kwenye ndoto.
Kama ulivyoota kwenye ndoto. Na zamani ulikuwa unaota hakuna kinachotokea.
Naota zamani nilikuwa nikiota 10,000 10,000 sizioni, nazitokee, naziona kwenye ndoto, naamka nimeshikilia hivi lakini hamna chochote.
Unaziona tu kwenye ndoto kule.
Nasema hizi ndoto hivyo basi tunapotezea. Na nilikuwa ninajua kuota 10,000 10,000 sio utajiri.
Zile
Nilikuwa naona kuota watu wakawa wananiambia kuota hizo 10,000 10,000 kwanza ndo umaskini kabisa. Baadaye nakuja kuja hapa kumbe kuokota 100 100 ndo umaskini, afu 10,000 10,000 ndo utajiri, kama ukiombea utatokea. Baada ya hapo baba nikaota tena ndoto nyingine kwamba kuna mahali ambapo kulikuwa na nguo zinawekwagwa tu, yani ni kama watu wana damp tu pale nguo zao, watu wanaweka nguo zao pale. Alafu nikaota pale nimeokota hela 10,000 10,000, ambapo hiyo 10,000 10,000 kuna mtu aliniona wakati naziokota, akaniambia naomba hizi hela tugawane. Ni katika mgawanyo mimi ndo nilipata kubwa, yeye akachukua ndogo. Nikaa najiuliza sasa hii ndoto ni ya kuokota hela, lakini potelea mbali acha niokote. Nikamwomba Mungu hii ndoto itokee, hii ndoto itokee. Nikaa namuomba Mungu sana. Kweli baba, siku hiyo nikiwa nyumbani kwangu katika harakati tu za kudeki, nikaona kama hela inachungulia chini ya kabati la nguo nikiwa nyumbani kwangu kwa mume wangu. Nikaangalia ni nini, kumbe ni pesa. Nikaangalia hivi ni 60,000. Nikamwonyesha mume wangu nikamwambia hii hela nimeiokota, inaonekana ni ya siku nyingi, maana hii 10,000 ya juu tayari imeshavunda. Akani kwenye nilikuwa ni 60,000 na niliota kwamba mimi nimepewa kubwa. Akaniambia basi hela kwa kuwa nilisahau, chukua wewe 40,000, mimi nitachukua 30,000. Kwa hiyo ile
seki mwenye wivu. Sikio hili moja linaingia, linakaa dakika moja hapa usiku nzima, kesho ifanyaje? Imepelekwa kwenye sikio la pili, imeshapeperushwa.
Mkagawana.
Kwa hiyo kwenye ile 60,000 mimi nikachukua 40,000, mume wangu yeye akachukua 20,000. Baada ya hapo baba, nyuma ya hizo ndoto nikaaga nimeota siku hiyo ndoto kwamba yani ni ndoto ninaota pia nimelala upande wa huku, kwa hiyo ili sikio la upande huu lipo juu. Sasa nikaota kwamba kuna mama mmoja kaja kachukua naniliu mavi ya mtoto mdogo akanirushia masikioni, akaniambia kwamba hebu tutesti kama huyu mtoto ni wa kwenu. Sasa alivyonirushia hapo hapo nikashtuka kweli, nikasikia kuna kitu kipo masikioni.
Ukasikia kitu kiko masikioni.
Kipo masikioni. Nikaamka nikamwamsha baba. Baba nikamwambia hebu baba angalia huku masikioni kuna kitu kipo. Kaangalia hamna kitu, ananiambia hamna kitu. Nikamwambia mimi nasikia kuna kitu kikubwa. Nikamwambia hebu mwaga maji alafu nifanye hivi kitatoka, maana nasikia ni kitu likubwa liko masikioni, alafu ili sikio sisikii kabisa, ila hili hapa ndo linasikia. Sasa baada ya hapo nikajua hii ndoto kwa sababu tayari ni ndoto ambayo ni ya kuleta magonjwa kwangu, maana tayari imeshaleta, tayari sisikii sikio moja, nasikia tu hili sisikii kabisa hili sikio kwa wakati ule. Kama baba ningekuwa sijafundishwa somo la ndoto, tayari ningeshaenda kupoteza pesa nyingi hospitali kwa ajili ya kutibu sikio. Lakini kwa kuwa nilishajua lile tatizo limeanzia ndotoni na ndoto ni kitu cha kiroho, nikaja hapa ile Jumatano hizi ibada za Jumatano za kufunguliwa. Nikaja ibada ya Jumatano ukaniombea ili sikio, maana ulisema yoyote ambaye maana ulikuwa bado uko kwenye ule mfumo wa kufundisha swala la ndoto siku za Jumatano. Ukasema yoyote ambaye alishaota ameng'atwa na nyoka akaamka kweli na maumivu, yoyote aliyeota anapigwa fimbo akaamka labda na alama. Sasa mimi nilikuwa nimeota nimeingizwa mavi kichwani ya mtoto mdogo, afu nikaamka sikio alisikii. Ukaniombea baba na nikapona. Nilishukuru maana
Ukapona baada ya muda gani?
sasa hiyo hiyo nilisikia pale pale ulivyoniombea hivi umenishika masikio pale pale nilipona, na babangu alikuwa shahidi maneno niliyomsumbua usiku kwamba kuna sisikii sikio, kuna nimeota mavi ya mtoto amedumbukia huku masikioni, na yeye alikuja tulikopo wote kanisani sikio na babangu.
Pale pale.
Kwa hiyo nikaombewa, baadaye akaniambia ina maana sasa hivi unajisikiaje, unasikia? Nikaambia sasa hivi ninasikia. Lile nilikuwa tu ni mpango wa shetani kuniletea magonjwa kupitia nini? Kupitia ndoto.
Na sio tu, sio mpango tu, mlongeka kiziwi jumla. Ndio kwa nini? Peleka hospitali tibu hamnaga. Mwisho daktari anakuambia tu bana hapa hatuoni. Wameshakula hela yote. Mpaka na ng'ombe zimeuzwa na nini? Anakuambia hamna tena, hatuoni nini? Hatuoni shida. Kwa sababu gani? Wao uwezo wa kibinadamu sio uwezo wa kiroho. Sasa twende kwenye pointi sababu ya wengine. Zile ndoto za masufuria kula,
Baba, kuanzia wakati huo baba, kila kitu kimekwisha, kila kitu kimekwisha. Sasa hivi naota ndoto, sina tena ndoto za nyoka, nimeshatibiwa kabisa, nimetoka huko baada ya kujifunza somo la ndoto.
wale nyoka wanaokupandia pandia. Baada ya kujifunza somo la ndoto. Mpe Yesu makofi.